Ningependa kutoa tofauti iliyopo kati ya maabate na maaskofu. Hawa niliowasimamisha wenzangu maabate, sisi ni wakuu wa monasteri kadiri ya mapokeo ya kanisa. Ninaenda kifupi kifupi, na Mama Kanisa Mtakatifu akatuachia mapokeo hayo katika uongozi wetu. Wale walio maabate tuna ishara za nje zinazoonekana za maaskofu, lakini sisi sio maaskofu. Askofu anawekwa wakfu. Askofu anawekwa wakfu, na kadiri ya sheria ya kanisa anawekwa wakfu na askofu. Hivi aliye na daraja la uaskofu anatoa daraja ya uaskofu kwa anayetarajia, aliyeteuliwa kuwa askofu, kwa padre, kwa shemasi, kwa sababu ana ukamilifu wa ule ukuhani, anawekwa wakfu. Sisi maabate hatuwekwi wakfu, tunabarikiwa, tunapewa baraka ya uabate. Ukiangalia haraka haraka utafikiri ni wamoja. Sio wamoja. Askofu anawekwa wakfu, mapadre kwa lugha ya darasani hiyo ni ontological difference, ni ordination. Hivi vya nje ni physical difference na physical similarities, lugha ya kuazima. Tunapewa baraka ya uabate. Na ukitulia sana utakuja kugundua kwa nchi yetu, lakini kwa nchi yetu tu, askofu ana kofia ndogo ile inaitwa skull cap kwa lugha ya kuazima. Sijui kwa Kiswahili inaitwa nini, Baba Mpwaji angenisaidia. Sisi hatuna ile, yani kivua mitra sina kakofia kekundu. Yani ili usikosee. Na ninafanya wajibu wowote ninaotumwa na askofu kadiri ya daraja langu la upadre na hadhi ya ofisi ya uabate. Hivi siwezi nikaja jimbo kuu la Dar es Salaam nikaanza kuvaa hivi na kuvaa na niko na bakora mpaka niwe nimeruhusiwa na askofu jimbo mwenyekiti aniruhusu kufanya matakatifu na kutumia insignia, ishara za nje za kiaskofu. Hiyo ni tofauti ya nje nje. Siwezi kutoa daraja ya upadre kwa sababu sina utimilifu wa daraja ya ukuhani. Siwezi kutoa daraja ya ushemasi. Ila vingine vyote nikitumwa nafanya. Hilo ndilo kanisa Katoliki. Maabate wenzangu sivyo hivyo. Sija baadaye mkaniomba nijieleze vizuri.